Mwanaume mashine, mama mashine, mwanaume mashine, mama mashine, mwanaume mashine, mama mashine, mashine.
Haya DJ, kamatia kamatia. Woyo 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 woyo. Woyo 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 woyo. Hey. Tunawaletea diwani kwanza Handsome Boy. CCM oye! Haya ndugu zangu, tutulie hamasa, tutulie, tutulie. CCM oye! Ndugu zangu, tutulie hamasa, tutulie. Muda unatutupa mkono, tutulie. Wana Msasani, tunawaletea diwani wa kata Msasani ndugu Luka. Niwaombe sana ndugu zangu, tarehe 28 msifanye ajizi. Naomba tumpigie kura diwani wetu anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Naomba mtuletee ndugu Luka. Tunamhitaji Luka kwa sababu tuna jambo naye Luka la kumaliza naye. Tunataka kuleta maendeleo ndani ya kata ya Msasani. Na niwaambie, hakuna mwingine ambaye atakuja kuleta maendeleo zaidi ya diwani ambaye tuko naye mbele. Tunawaletea diwani kwanza anayejielewa, anajitambua, mwenye elimu yake. Lakini sio diwani njaa njaa anakwenda manispaa kupiga bla bla, anakuja kuleta maendeleo ndani ya kata ya Msasani. Hii leo mgombea huyu hata kabla hajachaguliwa tayari ameanza kuleta maendeleo ndani ya kata ya Msasani. Na msiogope rangi yake, huyu sio mzungu, huyu mdengereko kama sisi. CCM oye! Huyu mdengereko kama sisi, anapiga Kiswahili kama sisi, msiogope rangi yake. Hatujaleta diwani mzungu, tumeleta diwani mdengereko mwenzetu. CCM oye! Na mtaamini maneno yangu mtakapompa maiki aanze kuongea. Mstahiki meya aliyotoka na diwani wa kata hii, kuna mambo mazuri sana ameyafanya, lakini kuna mambo mengine ambayo yalikuwa njiani hajayamalizia bado. Ameshamkabidhi Luka kwa sababu tunaamini Luka anakwenda kuwa diwani wa kata ya Msasani. Na naongea haya kwa sababu nia tunayo, dhamira tunayo, CCM itashinda kwa sababu hakuna mbadala wa CCM ndani ya Tanzania. Ndugu yangu Luka, karibu uongee na wana Msasani, tuendelee na shughuli yetu.
Asante. CCM oye! Msasani safi! Asanteni Hamasa. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, NEC mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mwenyekiti wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa katibu uenezi mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mwenyekiti kata ya Msasani, ndugu wananchi, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mwenyekiti, awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa zawadi ya siku ya leo na kutufikisha hapa tukiwa na afya njema. Pia naomba niwashukuru wanamsasani wote mliojitokeza siku ya leo na mliotenga muda kwa ajili ya kutusikiza kutoka kwetu leo. Ndugu wananchi, leo tumepata fursa ya kusikia mambo mazuri sana kutoka kwa viongozi wetu. Kwa hiyo hatuna budi bali kuwashukuru. Asanteni sana sana sana.
Naomba nichukue fursa hii kumpongeza diwani anayemaliza muda wake Mstahiki Meya Benjamin Sitta kwa kazi nzuri sana aliyofanya ndani ya uongozi wake. Hakika Msasani tuna mengi ya kujivunia. Ninaahidi kwamba mtakaponichagua kuwa diwani wenu, nitapokea kijiti na nitaendeleza yale yote mazuri aliyotufanyia, aliyotuachia Mstahiki Meya. CCM oye! Ndugu wananchi, pamoja na haya yote, Msasani bado tuna changamoto nyingi. Lakini nina imani tarehe 28 mwezi wa 10 mkinipitisha mimi, mkimchagua Askofu Gwajima na hatimaye mkimchagua rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa pamoja tutaweza kuendelea, tutaweza kutatua kero kwa asilimia kubwa. Ndugu zangu, endapo mtanipa ridhaa ya kuwatumikia kama diwani wa kata hii, wajibu wangu utakuwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi nikishirikiana nanyi na viongozi wa chama kuchangia maendeleo chanya ndani ya kata yetu. Kwanza kabisa nitashirikiana na ngazi husika kuangalia namna ya kuboresha mfumo ya ukusanyaji taka ambao kwa sasa una mapungufu mengi, ikiwemo kwa magari kutopita kwa wakati na pengine kutopita kabisa. Nitashirikiana na halmashauri na ofisi za serikali za mitaa kuhakikisha kwamba kwanza tuwe na ratiba inayojulikana kwa watu wote. Pia magari yapite katika kila eneo bila kubagua eneo wala mtaa. Na kwa yale maeneo ambayo hayafikiki, basi tutakaa na serikali za mitaa na wananchi wa eneo husika ili tupange utaratibu bora wa kufikisha taka kwenye gari. CCM oye! Lakini pia ilani ya Chama cha Mapinduzi inatuongoza kuchochea matumizi ya utafiti, sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tutashirikiana na taasisi mbalimbali kuangalia namna bora ya kuchakata taka ngumu na laini, na naamini tukifanikiwa hapo sio kwamba tutaboresha mazingira tu, lakini pia tutatengeneza fursa nyingi za kibiashara na ajira nyingi. Ndugu wananchi, ilani ya Chama cha Mapinduzi inaongelea uwepo wa makazi bora, na hapo kuna jambo ambalo kwa kweli inanikosesha raha sana sana sana. Kero ya mifereji katika kata yetu ni kero kubwa na inagusa wananchi wengi sana. Hapo nitatumia ubunifu wangu, nguvu zangu zote, nikishirikiana na mbunge wetu wa Chama cha Mapinduzi, serikali kuu na wadau mbalimbali kuangalia namna ya kukabiliana na kero hiyo ya mifereji kutokuwepo au kutokidhi mahitaji ya wananchi wetu. Katika miaka mitano tumefanya kazi kubwa sana. Ukiangalia kwa mfano kama ulivyogusia mstahiki mstaafu, mfano ya barabara ya TANESCO, Mandazi Road, soko la samaki na hapo macho tu, lakini bado kuna maeneo sugu kama kwa Mwalimu, kwa Kusila, Rutamba, London Clinic na Peninsula na mengine mengi. Ndugu zangu, mkinichagua na ahidi kwamba katika vipaumbele vyangu mifereji itakuwa kipaumbele cha kwanza kabisa ili tuondokane na hii adha. Ndugu zangu, lazima nigusie uhitaji ya huduma ya vyoo katika maeneo mbalimbali. Hapo nitashirikiana na ngazi husika kuona uwezekano wa kuweka huduma hiyo muhimu katika maeneo kwa mfano kama hapa Namanga, Macho, Masaki Mwisho na kwingine. CCM oye! Nitasimamia pia mradi wa kuendeleza soko letu la chakula ili fungu lipatikane kwa wakati, ujenzi uanze kwa wakati na umalizike kwa wakati, na hatimaye soko la kisasa lipatikane na liende kusaidia na kuendeleza wafanyabiashara ndogo ndogo na kukuza uchumi wetu wa kata Msasani. Soko oye! Vile vile kuna suala la soko la samaki. Kwa sasa mradi bado uko kwenye ngazi ya Benki ya Dunia, kwa hiyo nikiingia ofisini Nitalifuatilia kuhakikisha kwamba mradi unatekelezwa kwa wakati. Lakini wakati tunasubiri, si vibaya tukiangalia namna ya kutatua kero ndogo ndogo katika haya masoko yetu, na ikiwezekana kwa haraka iwezekanavyo. Kuna kero ndogo ndogo kama kubadilisha mabati kwenye soko la chakula, kuna kero ndogo za kurekebisha makaro kwenye masoko ya chakula pia, na kuna kutengeneza ngazi kwenye soko la samaki na kero ndogo ndogo nyingine. Wapi. Pia nitashirikiana kikamilifu na jeshi la polisi na pamoja na serikali za mitaa katika kuboresha hali ya usalama ndani ya kata yetu. Tutahakikisha kuwa kila mtaa una kikosi imara cha polisi jamii ambao watakaopitia mafunzo katika kituo cha polisi cha Oysterbay. Ndugu wananchi, kuhusu ustawi wa jamii, nitaweka mpango mkakati wa kueneza elimu juu ya mikopo bila riba utokanao halmashauri ili tuwafikie watu wengi zaidi katika kata nzima. Na mpango huo utajumuisha semina pamoja na watu ambao watapita katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu. Lakini kama ilani yetu inavyotuongoza, elimu hiyo itaenda sambamba na semina za mafunzo ya ujasiriamali na mafunzo ya fursa mbalimbali za kibiashara ili vijana wetu, wakina mama na walemavu wapate kujikwamua kupitia mikopo hiyo. Ndugu wananchi, siwezi kugusia ustawi wa jamii bila kuongelea afya. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya kazi kubwa sana ya kuimarisha mifumo ya bima ya afya za NHIF na CHF. Na mimi nitaunga mkono juhudi hizo kwa kufikisha elimu juu ya bima hizi kwa Wamsasani wote ili wafaidike na huduma bora za kiafya kwa gharama nafuu. CCM oye! Magufuli oye! Ndugu zangu, kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2015 na 20 tulifanikiwa kupata zahanati yetu, na haipingiki kwamba zahanati hiyo imekuwa msaada kubwa sana kwetu. Katika miaka 5 ijayo tutazidi kuiboresha, tukianzia na kuwatafutia wauguzi wetu nyumba hapo jirani ili huduma ziweze kupatikana kwa masaa 24. Lakini pia naomba tumchague mbunge wetu Askofu Gwajima ili tuweze kufuatilia ahadi yake ya kupata ambulance katika kila kata. Gwajima oye! Lakini ndugu zangu, siwezi kuwasahau vijana. Vijana ndio taifa la leo na tegemeo la kesho. Vijana oye! Mpo? Kama ilani inavyotuongoza, nitahakikisha kwamba shule ya sekondari ya Oysterbay inakuwa na kompyuta na huduma ya internet. Tutashirikiana pia na uongozi wa shule zetu na taasisi nyingine kuchochea ubunifu, uvumbuzi na ugunduzi kwa maendeleo ya vijana wetu, kata yetu na taifa letu kwa ujumla. Lakini katika kuongeza fursa ya ajira na kipato kwa vijana wetu, napanga kushirikiana na serikali za mitaa kuleta mfumo wa kidijitali ambao utakusanya taarifa zote za vijana wetu wanaotafuta kazi katika kata ya Msasani, na nitafuta fursa ya kuonana na kuzungumza na wafanyabiashara wa kata yetu ili wanapohitaji kumwajiri mtu basi waanze na wakwetu kwanza. Vijana oye! Lakini pia nitashirikiana na ngazi husika kuboresha mahusiano kati ya vijana wetu wa bodaboda na bajaji na jeshi la polisi, na kuona uwezekano wa kusajili vituo vingi vya bodaboda na bajaji ili vitambulike rasmi. CCM oye! Ndugu wananchi, kwa wasionijua vizuri, mimi ni mwanamichezo, tena ni striker moja hatari sana. Kwa hiyo ninaelewa umuhimu wa michezo na sanaa kwa afya bora na burudani pia. Wanasemaga kazi na dawa, au sio? Na sasa naahidi kuendeleza Diwani Cup, lakini pia kuanzisha ligi na mashindano ya michezo mingine kama draft, bao na pengine hata rede kwa kina mama. Rede oye!
Vile vile nitashirikiana na wadau wa maendeleo kuangalia uwezekano wa kupata vifaa vya michezo, kuboresha viwanja vyetu vya michezo ili tuibue vipaji vyetu, na pengine huwezi kujua, unaweza tukampata mtu akaanza kucheza na klabu yetu ya KMC. Mpira oye! KMC oye! Lakini hapo hapo naahidi kuendeleza sehemu za wazi ili watoto wetu wapate sehemu za kuchezea na sisi pia tupate mahala pa kupumzikia. La mwisho, ninawaahidi mkinichagua nitaendelea kuwa karibu nanyi. Nitaweka utaratibu katika ofisi ya diwani wa kupata taarifa kutoka kwenu na pia kuwa na vikao vya mara kwa mara ili nikiteleza mpate pa kunisema, lakini nikifanya vizuri mpate pa kunipongeza. Ndugu zangu, baada ya kusema yote hayo, mimi nina ombi moja tu kwenu. Naomba tusirudie makosa ya nyuma. Tuwachague viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika ngazi zote tatu ili Msasani tupate maendeleo chanya kwa kasi zaidi. CCM oye! Naomba kura zenu zote kwa mheshimiwa wetu, rais wetu mpendwa, jemedari wetu John Pombe Magufuli. Magufuli. Naomba kura zenu zote kwa Baba Askofu Josephat Gwajima. Na kama itawapendeza, basi naomba kura zenu zote kwangu mimi Luka Negesa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Mmeniamini maneno yangu, huyu sio mzungu eh? Sasa ndugu yangu Luka, nataka nikukabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 2025. Hiyo ende kuwa dira kwako. Ilani hii ndiyo ilani ambayo tunakwenda kuinadi katika uchaguzi huu, na ndio ilani ambayo itashinda, lakini ndio ilani ambayo tutakwenda kutekeleza yale ambayo tumeainisha. Naomba nikukabidhi. Kuna ya kata ya Msasani ambayo tumeainisha humu, lakini kuna changamoto ambazo ziko ndani ya kata ya Msasani, wewe umeziongelea kama diwani, unakwenda kuzitatua. Kwa hiyo kwa ilani hii naomba ndiwe dira yako, na leo nakukabidhi hapa katika mtaa wetu wa Mkoroshoni huu hapa katika kiwanja chetu hichi hapa cha Msasani. Asante sana. CCM oye! Sasa DJ subiri, kwa sababu Luka alisindikizwa na mke wake hapa, nataka mke wake aje kumchukua hapa amrudishe pale. Haya DJ twende.
We jamaa, unaambiwa kama kawaida, kama kawa. Oh. Jua sifa ya mwanaume, jua sifa ya mwanaume, mwanaume sio sura, mwanaume sio kabila, mwanaume kujituma.
Mwambie nampandisha aje.
Jua sifa ya mwanaume, mwanaume oh, mwanaume kutafuta kichwa cha familia, mwanaume anahusika, ndiyo sifa ya mwanaume. Mama mashine, mwanaume mashine, mama mashine, mwanaume mashine, mama mashine, mwanaume mashine, mama mashine, mashine.
CCM oye! Piga kelele kwa Chama cha Mapinduzi, nyanyua mkono juu, anza kupunga. Asiyepunga mwangalie mwenzako, huyo ndo msukule wetu leo. Ndugu zangu, mna dakika 5 kabla sijafunga kikao kutokana na mujibu wa sheria na kanuni. Ndugu yangu Furaha Dominic, naomba